Mwanangu Jobu vipi bwana?
Eh bwana, kama kawaida, amani kabisa, bila tabu, bila tabu.
Upo vizuri? Kama kalambwanda. Bila tabu. Kijani, njano, nyeusi.
Yeah, kabisa, ndo rangi yetu pale Jangwani, rangi asilia yenyewe.
Rangi asilia. Bwana nakubali.
Yeah.
Mapema sana kwa Mkapa, Yanga dhidi ya Azam FC. Dabi ya Dar es Salaam ishe, eh?
Yeah, ni kweli hii ndo dabi, huu ndo mpira wa Tanzania leo unachezwa. Hakuna mpira wenye raha, hakuna mpira ambao mpaka watoto wanafurahia wakiuangalia kama mpira wa leo ambao ni Azam dhidi ya Yanga Afrika. Ni mpira mmoja mzuri sana Tanzania, hakuna mpira kama huu unaokwenda kuchezwa Tanzania.
Unataka kuniambia mingine ambayo imechezwa vipi?
Hiyo mipira mingine acha ichezwe. Hiyo mipira acha ichezwe, lakini sisi tunauelewa mpira. Ukitaka ufurahie mpira, njoo uangalie Azam na Yanga. Huo ndo mpira unauangalia huku unafurahia. Hata ukifungwa, unafungwa huku unafurahia mpira unaochezwa.
Yaani na sio vinginevyo.
Yaani hata ukifungwa mpira wa Azam na Yanga unafungwa huku unafurahia mpira unaochezwa pale uwanjani.
Sawa. Azam FC bwana ana machungu katika mechi ambazo zimetamatika kabla ya hapa aliwafunga mechi moja tu. Mechi nyingine imetoa sare na mmemfunga. Mfano mzuri ni msimu huu. Tanga kule mmemweka mabao 2-0. Leo anakuja hapa anatamani kulipa kisasi. Hii taswira yake anaingia nayo inaweka mechi yenu kuwa ngumu namna gani?
Azam yeye ajipange anavyojua, asijipange, lakini akae akijua kwa Yanga ni sawa na mwembe ambao upo uwani. Muda wowote unaotaka kula embe, unakwenda unachuma pale uwani, unatulia kwenye kiti chako safi, unakula embe lako, umetulia. Azam ndivyo walivyo kwetu.
Yaani Azam ni kama
Kama mwembe wa uwani, mwembe wa uwani, muda wowote unachuma embe unatafuna.
sasa mechi imeletwa kwa Mkapa hapa. Uone kuna mmoja niliongea naye akaniambia hapa kuletwa hapa Kisanga. Hivi wewe kati mechi kati kuchezwa hapa kwa Mkapa ama kuchezwa Azam Complex, kwa wapi kwako unaona wewe ni heri zaidi?
Kusema ukweli, kwa Mkapa ni sehemu ya kujimwaga, ni sehemu ya kujiachia. Timu yoyote hapa kwa Mkapa inajiachia, lakini pale Azam pale nyumbani kwao pale kwa Azam uwaga ni sehemu ambayo imebana, alafu uwaga tunawapiga kirahisi sana pale, lakini kwa sababu wametuleta hapa kwa Mkapa nyumbani leo tunajimwaga, tunawaambia na wao wajimwage. Sasa watakapokuwa wamejimwaga sasa na wao wanajiachia. Kuna mtu mmoja anaitwa Zuzwa. Anaitwa Zuzwa. Anaweza kukusanya watu wachezaji hata 10 peke yake akaondoka nao. Yaani bila tabu hapo kwa Mkapa tunajimwaga leo.
Profesa
Bila tabu, yani oya we acha.
Zuzwa.
Sina cha kumzungumzia yule mwamba. Ni hatari.
Hivi unaona leo Jobu akimzuia Abdul Suleiman Sopu. Unamuona hiyo? Unaiona?
Jobu Kiingereza, kazi Kiswahili. Jobu Kiingereza, kazi Kiswahili. Kazi ni kazi juu ya kazi. Kazi ni juu ya kazi. Kazi ni juu ya kazi. Jobu ndo mchezaji Tanzania pekee anayekubalika. Tanzania hakuna beki namba 5. Tanzania hakuna beki kama Jobu. Tanzania, narudia, hakuna beki kama Jobu. Anatumia akili, anatumia nguvu. Ni mfupi, wanadai ni mfupi, anaruka juu, mipira ya chini ndo usiseme. Huyo ndo bwana kazi. Hiyo ndo kazi yake anayoifanya na wafanyia wananchi kila siku, na tunafurahia. Na mmoja wapo ni mimi, nilishamkubali mpaka siku ya kufa na kata roho. Nitasema kwenye upande wa mpira beki ninayekubali ni bwana Jobu, Dickson Job.
Sasa huyo Sopu yeye ameshamzoea Diarra. Yaani yeye kutana na Diarra, yeye anajifungia tu. Unaona leo akidhibitiwa Sopu?
Na sisi waka tunapenda tufunge Sopu kwa sababu akitufunga Sopu Azam hawashindi. Akitufunga Sopu Azam hawashindi.
Kumbe
Sopu ameanza kutufunga kule na watoto wa Tanga, akiwa na watoto wa Tanga. Hakuna hata mechi walioshinda akiwa Sopu ameshinda. Kwa hiyo Sopu hana mafanikio yoyote kwa kuifunga Yanga. Ila pale tu anapotumbukiza tu kwenye nyavu za Yanga, ujue timu yake imekufa. Timu yake imekwisha. Ni bora afunge mtu mwingine tofauti na Sopu. Sopu akifunga Yanga tu, Wameisha. Wameisha, ni mkosi wa Azam sasa hivi sopu. Hana kazi.
Bora afunge hata Faisali.
Bora bwana Faisal atanifungaje? Faisal hata abaki yeye na goli lenyewe, hata Diala atoke, Faisal abaki na goli lenyewe, hawezi kufunga Faisal, hawezi kumfunga Yanga. Faisal mwenyewe anakuambia naipenda Yanga.
Bana heshima bana. Faisali yupo namba 2, unajua magoli 4 juu ya Baleke bana.
Yupo kule Azam lakini anakuambia naipenda Yanga. Sasa huyo mchezaji ataifunga kweli? Yupo kule kwa matajiri wa jiji la Bongo lakini anakuambia naipenda Yanga. Ataifunga Yanga kweli huyo? Hawezi kuifunga. Labda wamlete yule beki yule namba 5 wao yule apande kufunga, lakini sidhani kama ataweza kufunga.
Hiyo pia sasa Daniel Amoah au Abdalla Keriseko.
Huyo Daniel Amoah ndo anajifanya na uchungu, anajifanya na uchungu sana wa kuifunga Yanga, lakini kumbe hamna kazi, hamna kazi. Ila mimi nakwambia hivi, leo Azam wakijimwaga wanakula chuma 4, wakibana wanakula chuma 2, wakijimwaga wanakula chuma 4, wakibana wanakula chuma 2,
Oh, akijibana chuma 2.
Chuma 2.
Akiachia
Akiachia akasema nataka nipambane nao wa jamaa, nibishane nao, chuma 4.
Kwani Azam hana wachezaji ambao wanaweza kupishana na Yanga bana?
Azamu wachezaji wa kupishana na Yanga hawa hana, ila labda wanao wa kupishana na hizi timu nyingine, hizi 15 zilizobaki, lakini Yanga hana wachezaji wa kupishana nao, hana kabisa, hana.
Kabisa.
Labda timu zingine 15 atapishana nazo, lakini sio kwa Yanga.
Kwenye upande wa viungo pale unamkumbuka vizuri James Akaminko. Yule ambaye alifanya skudu wetu. Alafu bado unaendelea kuongea hiyo.
Da, itabidi nicheke, itabidi nicheke. Akaminko ni mchezaji mzuri akikutana labda na Mwakalobo.
Mwakalobo kwa maana
Akaminko ni mchezaji mzuri akikutana na Mwakalobo. Sio pale akiwa Aucho, akiwepo Mdasli, akiwepo Shuaboy, hafu ukamwone Akaminko akaonekane kwa nani? Shehe, tuna dokta. Daktari anatibu malazi yote anatibu. Wewe unamtaja Akaminko atokee wapi? Atokee wapi? Na wakati ukifika mpira pale anafanya anavyotaka yule mwamba. Anafanya anavyotaka. Viungo wote, hakuna kiungo chenye kazi zaidi ya dokta. Dokta kazi yake ni kuwatibu, ni kutibu. Alafu pale juu namba 10 kuna mtu kachafua nywele pale. Bwana we.
Zizu eh?
Zizu, Zizu. Hatari sana.
Lakini nao wana Prince Mpumelelo Dube.
Hatari sana. Dube shehe, nimekuambia hivi Azam ni mwembe wa uani. Dube shughuli yake kuna upande wa pili aliyetoka ubavuni kwangu mimi, Dube ndo anafanyaga kazi. Sinamjua Adamu mimi hapa, halafu pale kwa Eva bwana Dube ndo anafanya kazi. Dube anafanya kazi kwa Eva, lakini sio kwa Adamu. Maana mimi ni Adamu. Halafu kuna mtu alitoka hapa kumbavuni kwangu mimi anaitwa Eva. Sasa huyu Eva sasa ndo anayempa raha bwana Dube.
Kwa Dube hapo ndo pazuri. Tumalizie.
Sawa.
Leo unaziona ngapi humu ndani?
Hapo ndani nimekuambia akipishana Azam akijifanya anapishana na sisi anakula chuma 4. Akipishana na sisi anakula chuma 4. Lakini akibana akisema nataka nicheze kama alivyocheza Geita, anakula 2 tu, anarudi Chamanzi kwake kukula lamba lamba vizuri.
Kwa maana ya kwamba leo hakuna namna ambapo Azam FC anaweza akajitetea
Hawezi kutoka Azam, hawezi kutoka leo, hawezi kutoka. Pointi 3 sisi ni muhimu, tunakamilisha hapo uwanjani. Pointi 3 ni za kwetu. Yani afanye vyovyote anavyofanya, lakini pointi 3 ni muhimu. Lazima kazi iishe.
kumaliza shughuli. Basi bwana, mimi nikutakie mchezo mwema. 12:30 tutaenda kujua ulichokisema kitatokea.
Geuka kwanza ione na namba mgongoni, maana namba
Haina noma, haina noma.
Haraka haraka ageuke.
Namba, anataka namba.
Umeisoma ni ngapi wewe?
namba 5, mzee wa kazi huyo.
Namba 5. Wewe mwenyewe unamkubali eh?
Nakubali sana mwanangu sana.
Dickson Job.
Mwanangu.
Nakubali. Mashabiki wa Young Africans nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Derby hii leo. Young Africans akimkaribisha Azam FC mechi ya NBC ama ligi kuu soka ya Tanzania bara. Tupo hapa mashabiki wa Kitamba, mechi ni 12:30. Na kwenda kushuhudia nani ni nani ambaye ataondoka na matokeo ya alama 3 ama alama 1 ama kuondoka bila alama. Ni hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Naitwa Jadu, nite mtaalam Aljadaziza Ali Shentema nakupa picha Justin Kasimba.